Sasa naona nani yetu imeshachemka vizuri. Kumbuka mara kwa mara una kwangua kwangua chini ili maziwa na ile cheese isiweze kushika. Hapo unapata harufu nzuri ya kitunguu swaumu, vitunguu maji, pilipili hoho, maziwa, cheese, mchanganyiko, unapata harufu safi na unaona tayari imeshakamilika, imeshaiva, iko safi. Pia unaweza ukavichukua hivi viazi ukaviweka kwenye container kama hii, ukaweka kwenye container kama hii, unaweka kwenye container kama hii, si ndio? Unapaki vizuri, unaweka kwenye oven, unavibake. Lakini mimi na njaa sana, kwa hiyo siwezi kusubiri, hii inanitosha. Napenda viazi vya ladha hii, sipendi viazi vya kuweka kwenye oven, ingawa na vyenyewe ni safi sana kama ningekuwa na muda. Kwa hiyo hapa napakua tayari kwa msosi. Pakua viazi vyangu safi. Pakua samaki. Mulika. Unabidi ufute hizi edges, lakini siwezi kutupa. Yeah. Unachanganya na some salad top, sprinkle salad. So maji yako ya ndimu kwenye salad yako. Safi kabisa, msosi safi, unakula una enjoy na familia yako. Kama ulivyoona tumetumia muda mfupi sana kupika. Sometimes unabadilisha mapishi. Una enjoy wewe na familia yako. Msosi kama huu ni rahisi kupika, ni rahisi kuandaa, upatikanaji wa vitu ni mwepesi sana. Kwa hiyo una enjoy wewe na familia yako vizuri tu. Karibuni sana. Na hii ni majaribio ya mafunzo kwa sasa hivi kwa njia ya video. Kama video zitakuwa zinatoka vizuri na mtazielewa vizuri, basi tutaendelea. Kila mapishi tutakuwa tunapika live kama hivi. Asanteni sana.